Kama huyu chifu wetu huyu wewe mpaka ni chifu barano mpaka sasa chifu za mwenye walita walivuka nao huko kwa mpaka huko hawajawahi kurudi. Sasa huyu chifu ambaye amekubaliwa kusaini fomu ya kitambulisho atasainia Alshababu fomu za kitambulisho huko, akuja nazo awapelekee vitambulisho. Watu wakufungulia mpaka kweli bwana. We are not profiling any community, but we are learning from history. You cannot be blind kwa historia. Historia imetufunza kwamba we need to be careful. This country is an island of peace for a reason. We must guard this peace jealously. But if we become careless because we want to sacrifice the welfare of our entire nation at the altar of populist politics, siku moja tutakuja kulia machozi ile mbaya sana. We have to tighten our borders. Wakati tumefunga mipaka yetu vizuri, tunajua kwamba kweli mwenye anakuja Kenya anastahili kuingia Kenya, ndio hiyo mambo ya vetting sasa. Lakini kwa sasa hivi mpaka inakaa namna hiyo. Watoto kutoka Ethiopia, ukienda kule Moyale, shule za Kenya, wale watoto ambao wanasomea kwa shule za Kenya kule Moyale wengi wanatoka Ethiopia na wanakuja kila siku Kenya asubuhi ya mklasi akolola kila Ethiopia. Sasa umesema huyu mtoto akuja apate kitambulisho. Na mimi najua kitafanyia kule Ethiopia vita kila siku, South Sudan the same, Somalia the same, au watu wote ambao wanapigana vita watakuja Kenya. Mimi nasema hivi kwa sababu najua hivi karibuni tutaanza kulia, hatutajua mvua imeanza kutunyeshea wapi. Mvua imefunguliwa sasa, itaanza kutunyeshea vibaya sana. Lazima kuwe very, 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 very careful. If you are the president of the republic, you've got a responsibility to safeguard, especially the lives of your people. And nothing should supersede that. Hiyo tu ndio ngoma ambayo umepewa na Wakenya kuipiga, kuchunga maisha yao.